Drought intervention measures.
Chief Administrative Secretary in the Ministry of Sports and Culture, Simon Kachapin, has supported Sports Cabinet Secretary Amina Mohamed's decision to disband Football Kenya Federation, stating that those who will be found guilty of siphoning public funds should be put behind bars. Kachapin pointed out that the money swindled will have helped many youths, but a few officials took advantage of the funds to enrich themselves. He said the government introduced competency-based curriculum, CBC, so that youths can be trained at an early age, but it's discouraging if a few individuals can decide to pocket money meant for promoting youth's talents.
Na ni watu wachache ambao hawana uzalendo katika nchi yetu, wanataka kufuja mali ya, na tunaona michezo inarudi chini. Kwa hivyo sisi kama wizara hatufurahii wala hawezi kuwajibika kuona kwamba rasilimali katika wizara inaendelea vizuri. We are not happy because we know our sports men and women can bring glory to this country if we utilize the resources we have well to develop the talents that our youth have. And this is what CBC is all about, to build many talent academies, especially in soccer, because now most Kenyans wameelekea upande wa Europa na sehemu zingine za dunia kutazama michezo. Ukienda katika mikahawa ama matauni kubwa kubwa, unakuta vijana na watu wengi wanashabikia michezo ya nje, na hiyo si haki, kwa sababu tuko na uwezo ya kuona kwamba tunaweza kuendeleza michezo katika nchi hii. Kwa hivyo yale waziri ameichukua kuona kwamba michezo hasa kandanda na kadhalika inaendeshwa, na wale wakipatikana na makosa wajibike, na mtu yeyote ambaye analeta ufisadi ama corruption katika michezo hatuwezi kuhurumia, kwa sababu ufisadi imerudisha nchi yetu nyuma sana.
Well, that does it for now. Thank you very much for your valued company. My name is Dibala Nair.